Basi anaondoka na hela zake.
Hanyuma agaca amucika akagenda kumuca inyuma.
Sasa Waswahili wa mitaani wanasema
Rero abasore b'ubuzima baravuga ngo
ukitaka kujua tabia ya mke wako,
nushaka kumenya ingeso z'umugore wawe na niwe uri ubukene.
filisika, ishiwa na hela. Ukiwa unataka kujua tabia ya mke wako, filisika kabisa, pesa zikuishie, ndo utajua tabia ya mke wako.
Nushaka kumenya ingeso kena gushika ku rwego rwo hasi, amafaranga guherana, nizo ushobora gutahura ingeso z'umugore wawe.
Kwa sababu hivi mnaishi vizuri ni kwa sababu mfuko wako.
Kubera ko niba mubanye neza, ni kubera ko mu mufuka iwawe uno musa kukwitwa sweet, akwita sijui sinzi n'ibindi byinshi,
Leo anakuitwa switi, anakuitwa hani, sijui majina mengine, ni kwa sababu mfuko wako unatema pesa.
akwita ayo mazina kubera ko mu mufuko wawe amafaranga.
Pesa zikuishie, leo ukose hata 200 katika mfuko ya chumvi, akikuita switi hani, jua kweli huyu ni mke wa maisha yangu.
Umaze rero kubura amahera, nubura n'200 gusa kugura umunyu, akwite sweet honey, tumenye ngo uyu ni umugore w'ubuzima bwanjye bwose.
Vinginevyo mkiwa hamjapitia katika jaribu, kuna wakati utakuwa hutamfahamu vizuri.
Ibundi niba utarashika mu bibazo, birashoboka ntumutahure neza,
Maana kuna wamama, mimi sijaoa ndio, lakini tunaishi katika jamii tunaona mambo.
kubera ko hariho abamama. Jewe ndacyari umusore sindarongora, ariko tuba mu miryango turabibona.
Mama katika nyumba akiwa na pesa kumzidi mwanaume,
Umugore ari mu rugo iyo afise amafaranga gusumba umugabo wiwe,
ndo utaona huyu mama ana Yesu ndani yake au hana Yesu ndani yake.
niwe ushobora kumutahura neza ko uyu mugore afise Yesu muri we cyangwa adafise Yesu muri we.
Maana akiona kila kitu anacho, akiona hakuombi hata hela ya bisi, yani ndo utajua kwamba huyu ni mke wangu au sio mke wangu.
Reka abonye ko afise ibintu byose, atagusaba amafaranga yo kwiyunguruza, aho ntushobora kumutahura ko ari umugore cyangwa atari umugore wawe.
Yaani kuna wamama ambao wananyanyasa waume zao
Rero hari abagore babujije amahoro abagabo babo kubera ko basumbye amafaranga.
kwa sababu wanawazidi pesa. Ijapokuwa unamzidi pesa mke wako, lakini jua ya kwamba mume ataendelea kuwa kichwa cha nyumba.
Naho wowe usumba amafaranga umugabo wawe, ariko umenye yuko umugabo akomeza kuba umutwe w'urugo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Umwami Yesu nashimwe.
Na hii habari yani ni breaking news, sio mambo niliyokuwa nimeandaa.
Ibi si byo nari nateguye.
Hili inawezekana kuna mtu mmoja ambaye yuko hapa anamnyanyasa mume wake kwa sababu anamzidi pesa.
Birashoboka ko hano hantu hari umuntu abujije amahoro umugabo wiwe kubera ko amusumbye amafaranga.
Sasa ndugu yangu, unataka uishiwe na hela ndio uanze kumheshimu mume wako?
Rero mukundwa, rero ushaka ngo amafaranga ahere hanyuma ubone kubaha umugabo wawe.
Unataka Mungu huko tu pesa atumalize kwanza ili ndio uone kumheshimu mume wako.
Rero Imana ibanze kurangiza guheza ayo mafaranga yatunze kugira ngo ushobore kubaha umugabo wawe.
Kama Mungu amekubariki pesa, kama Mungu amekuinua juu, anataka kuwe uwe ushirikiano.
Niba Imana yaguhezaga amafaranga, niba Imana yagushyize hejuru, ishaka kugira ngo habe imigenderanire kumwe n'inshuti.
Kama yeye ananunua chumvi, wewe ulete mafuta.
Niba aguze umunyu, wowe ugura amavuta.
Lakini kuwa na pesa kumzidi si chanzo cha kwanza kumdharau na kuona kwamba hafai.
Ariko niba ufite amafaranga kumusumba, oya, si ngombwa rero kuca umusuzugura.
Sasa huyu Herodia mke wa Filipo, kwa sababu ameona mke wake hakuna kitu,
Herodiya rero, uyu mugore wa Filipo, kubera ko